Fuata timu ya Simba. Kuna watu wanakwenda Bukoba,
Wanaenda Kigoma
wanaenda Kinani.
na Yanga.
Awe, siangalie timu ya, iangalie mechi ya leo. Alafu iangalie ya mapenzi yao bado anayo ya klabu ya Simba. Asiwe na mawazo ya kuhama Bunju. Kwa nini hela ya kwenda kununua uwanja mwingine? Kwa nini usijenge pale pale Bunju?
Kwamba hiyo pesa kwenda leo KMC anamkaribisha Young Africa, ni uwanja ambao mwenye nyumba anamkaribisha mpangaji wake ambao wanaishi nyumba moja.
Chagamba mechi mimi siwezi kuiangalia.
Kwa nini?
Mimi nitaendelea na shughuli zangu kama
Ukimsalimia mzee Masatu asubuhi atakwambia kabisa kwamba tuko maeneo yetu ya kujidai, ukituona tuko mjini uzima haupo. Si ndio mzee Masatu?
ni kweli. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kisha tuona namna hii, basi kila jambo limeenda. Kwa sababu kama kuna shida huwezi kuja mjini.
Huwezi kufika mjini.
Lazima ukae na familia kwanza umalize matatizo ndio uje mjini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tupo kwenye maeneo yetu.
Mzee Masatu, wewe juzi umemfuatilia kiongozi wako Azim Dewji, anasema kwamba ni aibu kwa Simba na Yanga kutokuwa na uwanja.
Naam. Mimi namheshimu sana yule bwana, mawazo yake yuko sahihi. Azim yuko sahihi kwamba ni aibu leo tuna 1936
Na 35.
na 35. Nazungumzia timu yangu kwanza. 36, 30.
Kaka yako alitangulia hapo Yanga.
Basi sawa, 35, si ndio? Hatuna viwanja. Hii yuko sahihi kwamba kama tunakwenda kwenye usajili tunatumia bilioni 5 na huenda mpaka bilioni 5 inazidi kwenda mpaka kwenye bilioni 7. Juzi nilikuwa kwenye TV, Ken Gold ni binafsi yule nafikiri. Kuna mtu anajenga Mbeya, anajenga uwanja wa nani? Anasubiri nyasi na kasha alipia kwa maelezo yake. Uwanja mkubwa tu ulikuwa unaonyeshwa. Ken Gold ana miaka mingapi kwenye ligi?
Msimu wa kwanza huu.
Msimu wa kwanza anakuja na plani ya kuwa na uwanja. Kwa nini Simba na Yanga tunakosa?
Ila mama anatakiwa
Azim nimemuelewa, lakini kuna sehemu mimi sijamuelewa.
wapi?
Yaani hapo yeye ndo kanichanganya na pale Azim Dewji.
Wapi?
Anaponiambia Bunju ni mbali, mimi siwezi kukubali.
Kwa nini?
Bunju yuko mkoa gani?
Iko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Wilaya gani?
Kama sikosei ni Kinondoni.
Ni wilaya ya Kinondoni. Hata mimi najua, sijui ile haijakatwa kwenda Ubungo, bado wilaya ya Kinondoni. Mimi ninavyojua mimi kwa mtazamo wangu mdogo kwa eneo la Pwani, nikitazama mkoa wa Pwani kuanzia Kibaha kwenda mpaka Morogoro, tunachukua ramani yenyewe mpaka Bagamoyo, sio kwa Simba sio mbali, kwa Simba sio mbali.
Kwa Simba sio mbali.
Kwa hiyo mimi Azim pale siwezi kukubaliana akisema kwamba litafutwe eneo lingine eti Bunju mbali, mimi nakataa. Kuna watu wanasafiri kutoka hapa kwenda Morogoro kuifuata timu ya Simba. Kuna watu wanakwenda Bukoba,
Wanaenda Kigoma, Manyara huko, Tabora.
wanaenda Kigoma, Manyara, wanakwenda Singida, wanakwenda Tabora. Hivi na mimi nataka nimuulize Azim kitu kimoja tu anisaidie. Hakuna watu wanaotoka Morogoro kuja kuangalia mpira KMC?
Wapo wengi sana.
Hakuna watu wanaotoka Bagamoyo kuja kuangalia mpira KMC?
Wapo hata wanaenda Taifa pia walikuwa wanaenda.
Sasa tuko KMC, nazungumzia hawaje.
KMC ndio wanakuja.
Mimi sijamuelewa akisema kwamba Bunju ni mbali, wakati tayari Simba Sports Club ni eneo lake tayari ambalo lilikuwa tuna matumaini wana Simba wote kwamba kuna uwanja utajengwa pale. Sasa kwa maelekezo yake kwamba Simba haiwezi kuwa na uwanja kwa mtazamo wangu mimi.
Yeye amesema kule ni mbali, linaweza likatafutwa eneo lingine. Hajasema ya kwamba Simba haitaki kuwa na uwanja, hajazungumza hivyo.
Sasa kama kwa dalili hizo, mimi kuna mtu mmoja aliniambia hivi, we mpuuzi sana. Nikamwambia kwa nini? Ungejenga nyumba kwanza alafu kanunua kiwanja.
Ujenge nyumba afu ununue kiwanja?
Wewe unamuelewa mtu akikwambia namna hiyo?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani nyumba inajengaje bila kiwanja?
Alikuwa anamaanisha kwamba cha kwanza ukitaka kujenga lazima uwe na kiwanja ndio ije nyumba.
Kwa hiyo alikuwa amemaanisha kinyume.
Kinyume. Sasa unakisema kwamba heka 20 za klabu ya Simba au 19 zilizoko Bunju, unaniambia ni mbali, tafuta eneo lingine La kwenda la karibu. Kwa mfano tununue karibu ni wapi ambao tunaweza kununua? Ile eneo ananunua mtu binafsi, ile eneo linanunua klabu. Klabu tayari ina eneo lake. Leo unasema itafuta eneo lingine la karibu zaidi, anayekwenda kununua nani? Mimi shida yangu ndo hapo.
Ngoja kwanza.
Mimi shida yangu ni hapo, nataka
Yaani wewe shida yako ni kwamba ile eneo ambalo linazungumziwa litafutwe jipya ambalo ni la karibu.
anayekwenda kulinunua nani wakati klabu ya Simba tayari miongoni mwa asset iliyokuwa nayo wanao eneo? Kwa nini ile hela isiende kujenga pale ikatafutwe tena hela nyingine ya kununua uwanja mwingine?
Kwa kipi ambacho hapa wewe sasa unaendana na kiongozi, ukiachana na hichi ambacho anasema kwamba inabidi utafute uwanja mwingine karibu. Hicho
Mimi la kutafuta uwanja ndio naitia mimi hilo sikubaliana nalo. Kwa sababu kama ni uwanja mpya mwingine ununuliwe, ni klabu inanunua.
Kutoka kuna shida kama klabu ikiamua kununua.
Kama klabu inanunua mimi sina shida. Hapo naanza kuhisi kunaweza kuwa na shida. Kama dalili, kuna dalili ya mtu kununua eneo lake Simba akapangishwa.
Gani? Yaani kwamba mtu anunue
Kwa sababu kama Bunju Isamuyo iko wapi?
iko Bunju hapo. Mbweni.
Sio ni Mbweni. Ni wapi mbali?
Hapa Mbweni nyie mnaendelea mbele kidogo.
Sasa kuna umbali gani wakati juzi Yanga pale watu wamekwenda kujazana kwenye timu yao. Simba anakwenda kucheza pale Isamuyo pale Mbweni watu wanajaa. Mimi ukiniambia habari ya Simba kuwa mbali, Simba haina mbali.
Haina mbali, mnaenda mikoani.
Haina mbali. Yatakuwa ni matumizi mabaya tu ya pesa ya klabu ambayo hela ile itakuwa ikajenge pale.
Lakini bila shaka yale ni maoni tu, si ndio?
Kama ni maoni yake ni mazuri, tuyafanyie kazi. Pia na sisi tunatoa maoni kwamba kama watakuwa na mawazo hayo, yeye kasema kashazungumza na mwekezaji na ameshakubali, si ndio? Lakini na sisi tunarudisha maoni watu wa mpira kwamba kwa nini ile hela ya kwenda kununua kiwanja kingine zikaanza kuvunjwa nyumba au kuanza kufyeka kufanyaje? Kwa nini kusiende kujengwa sehemu ambayo iko tayari?
Yaani kwamba ile pesa ambayo mnataka mkanunue tena kiwanja muiweke kwenye kujenga.
Kiwanja. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kupata eneo lile, sasa hivi lile neno unaweza kununua hela nyingi zaidi. Sio, unaelewa? Lakini kuna eneo tayari Simba nalo. Kwa nini hela ya kwenda kununua uwanja mwingine? Kwa nini usijenge pale pale Bunju?
Kwamba hiyo pesa kwenda kununua sehemu nyingine ukaamua zako kujenga Bunju.
Kwa nini usijenge Bunju pale? Kwa sasa tunataka kuendeleza. Unanielewa? Na inawezekana. Sasa kwa dalili hizi tukianza kurukaruka kama maharage kwenye sufuria,
Hiyo utakuwa upendi.
hiyo itakuwa tunapoteza muda, kwa sababu mimi siafiki, mimi hiyo Azim simkubali.
Hilo mkubali.
Na mheshimu sana, ni mtu wa mpira na mawazo yake mengi anatusaidia. Ana historia kubwa ndani ya klabu ya Simba. Katupeleka nusu na nini fainali ya Kafu. Tunamheshimu, lakini kama kweli mapenzi yao bado anayo ya klabu ya Simba, asiwe na mawazo ya kuhama Bunju.
Pale pale.
Sisi tukaweke mambo yetu Bunju.
Ukisema mambo yenu unamaanisha nini? Hapa mna
Kama ni uwanja si ndio mambo yetu pale?
sio hivyo, ulikuwa unamaanisha kama kuzika mkazike.
Hapana, yani kwanza tukufanyeje sisi mahesabu yote tutengeneze Bunju kwa sababu ile ndio mali ya klabu. Kama tukianza pale tukapata mafanikio, basi tukanunua kwingine tuhamie, lakini tayari tuna sehemu ya kuanzia kwanza. Haiwezekani tuiache. Kuna mtu mmoja ni ndugu yake, alikuwa kaka mtu na mdogo mtu. Kaka mtu alikuwa na tabia kununua viwanja tu. Yeye pale ananunua viwanja tu. Mdogo mtu akajenga, akanunua kiwanja chake, akajenga nyumba yake, akanaishi. Mwisho wa siku bwana mambo yake yamekwenda kukataa, ana nyumba na viwanja. Mwisho wa siku ameenda kukaa kwa nani?
Kwa mdogo mtu.
Ambaye tayari ameshafanyaje?
Shajenga.
Ameshajenga. Huyu sasa akaanza kuuza viwanja aweze kujikimu, kwa sababu tena uwezo wa kujenga tena au.
Hana.
Sasa kama sisi tunalo eneo la eka 19 limesajiliwa na halina mgogoro, halina shida yoyote, ndio katika sehemu nzuri, na tuna viwanja viwili tayari tumeshaonyesha nia pale. Kwani tuhame?
Sawa, leo KMC anamkaribisha Young African, uwanja ambao mwenye nyumba anamkaribisha mpangaji wake ambao anaishi nyumba moja.
Chagamba mechi mimi siwezi kuiangalia.
Kwa nini?
Mimi nitaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kwa sababu nikiangalia ile KMC ina vinyemelea vingi sana vya Yanga.
Auangalie. KMC na vinyemelea vya Yanga tena.
Kama timu yenyewe inakiri mapema kabla ya mechi kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni bora, ina wachezaji walio wakubwa, sisi tunawaheshimu, tutaingia tufanyeje tu. Sasa hiyo mechi hiyo
Sasa kwa hiyo ulitaka wasemeje? Si ndio wamezungumza kwamba tumezidiwa na
waje kwenye wangesema hivi kama walivyosema nani JKT.
Hapa tu kwenye uwanja wangu ndio sehemu ya kupata pointi 3. Ulishawishi twende tukaangalia mpira. Lakini wewe tayari ulishatoa pointi 3. Kwa nini usiseme Yanga msije chukueni pointi 3? Ndio kitu cha kufanya.
Sasa basi ndo kazungumza mpira.
Mwalimu wa KMC ni Yanga. Meneja wa uwanja ni Yanga. Abbas Tarimba mdhamini wa Yanga ndo mbunge wa wilaya ya Kinondoni ni Yanga. Timu ya KMC ni ya halmashauri, iko ndani ya mikono mwa nane wa wabunge. Kuna nini pale? Mimi siwezi kuangalia, mimi na shughuli zangu ile. Ile baharia acha aendelee na shughuli zake leo pale anaweza akafurahi.
Ile anaweza kafurahi. Bahari akawapa watu pointi 3.
Kama tupo leo ndio anapata pointi 3 kwa sababu tayari ushakubali.
Lakini kwani wamekosea wapi wao kuzungumza hivyo? Yaani kosa lao ni lipi? Mtu amekubali kwamba mzee Masatu mimi kaniacha kila kitu. Kwa maana yake ni kwamba hatuendi kupambana au?
Sasa ukiona mimi nakuacha kila kitu usinikabidhi, usinipe kazi ngumu. Kwa nini unanisababisha mpaka nije kucheza?
Sasa mpira.
Wewe unawadanganya watu kwenda kuwapotezea shughuli zao bure.
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe uangalie.
Sasa angalie mechi.
Ushajiridhisha.
Umeshajiridhisha kwamba ile tena ilishaisha. Mechi ilikuwa nzuri ya jana pamoja na JKT kafa, lakini unaona upinzani. Kama unaona kabisa mechi naona walikuwa wanataka JKT walikuwa wanataka pointi 3, Singida alikuwa anataka pointi 3. Unaona battle la ligi ya kiwango cha kiwango cha 4 cha ligi yetu unaiona. Lakini hao wamekiri mapema. Hivi Kaliongala akubali Yanga afungwe na kabisa mwalimu.
Hawezi.
Kaliongala, Fred Felix Minziro, Charles Boniface Mkwasa. Unanielewa? Hawa walikuwa kwenye timu.
Na inacheza na Yanga.
Kwanza wachezaji wote wenye uwezo wote watakaa benchi.
Na nyie kama Mgunda.
Bahati mbaya labda nikueleza kitu hiko kielewe.
Mzee Masatu.
Nisikilize basi. Nisikilize. Mashabiki wa Simba ambao ni walimu wa mipira huwa wanakuja kuonyesha kwamba wanajua zaidi kuliko nyinyi mliko ndani ya Simba. Angalia mechi hiyo. Matola kipindi ana timu moja pale Mbeya, nani Iringa pale. Ipuli. Alikuwa anachukua pointi 3 kwa Simba na lazimisha.
Sawa, tumzungumzie kwa
Mgunda umemwona juzi amekaa kwenye benchi, lakini tumesumbuka sana. Sasa tunakwenda na Mungu ndio tunakwenda kumuona Mgunda ni nani?
Na wanasema na Julio pia mwanenu.
Nani? Julio ndo kabisa ukimpa timu.
Julio.
Tena cha kwanza nataka Julio aifunge Simba afurahie.
Aifunge timu yake.
Ili kutaka kujua kwamba nyinyi mimi mmeniacha. Julio atatengeneza timu ili akunange kwamba mmeniacha mimi nimewafungeni. Hakuna mwalimu yote ambaye ni mpenzi wa Simba anafanyaga utoto. Hayupo.
Wale walimu ambao ni wapenzi wa Yanga wanazidiwa mbinu uwanjani tu na Yanga.
Na nani? Awe. Siangalie timu ya, iangalie mechi ya leo. Alafu iangalie ya Pamba. Ndio utakuja kuniambia kweli ulivyosema. Oh, tunawajua.
Kwamba tuanze kuangalia leo afu Pamba.
Nyinyi mkaandika barua kuzikwa klabu ya Yanga yakubali ifungwe. Kama akifa yeye akazikwe klabu ya Yanga, akubali Pamba achukue pointi 3 kwa Yanga.
Ngoja ngoja. Minziro kasemaje?
Minziro anacheza Yanga. Ikifungwa Yanga anapigana. Kashindwa kumpiga mtu mmoja tu.
Ikifungwa.
Yule golikipa wao nani huyu? Kaletimane huyu nani?
Kalatimani tena.
Golikipa Yanga alikuwa na Kaletimane nani huyu bwana nimemsahau huyu? Ponda Mali.
Ponda Mali.
Ponda Mali peke yake ndo alimwambia we usiletee habari zako, mimi nitakutoa free sasa hivi hapa. Wapiga wajinga. Hii ni mistake. Tena ilikuwa na kosa kama sikosei. Kamrudishia mtu mpira kaja kupiga goli. Kwa sababu alikuwa na tabia moja. Akitaka mpira anamrushia forward. Si unakuwa na habari, ukijigonga na uchukua anauanza. Nyinzi akamwambia usinitanie. Akamwambia we yule anaipenda Yanga kuliko kitu kingine chochote katika maisha yake.
Minziro.
Vibaya mno baba Katalai. Sio mchezo. Sio mchezo.
Kwa hiyo akutana na Yanga
Wewe utakuja kuniambia
zinachezwa tu ziishe dakika 90.
wewe mbona alivyomfanyia nani Azam?
Hivi Julio alivyoichukua na Mungu, na Mungu alipata hata suluhu na nyie.
Ushindani ulikuwa mkubwa.
So kweli.
Ushindani ulikuwa mkubwa. Tunashinda tu kwa bora. Sisi tulikuwa bora lakini ushindani upo.
Ulikuwa hivyo ushindani.
Ushindani upo. Sio hiyo. Wachezaji wote wanacheza unawaona.
Kwanza kuna taarifa mpya hapa, Baleke amewapeleka watu CAF, FIFA. Yanga kuna kesi FIFA wanadaiwa na Baleke.
Sasa hiyo Yanga unalishangaa bana.
Mimi sijashangaa.
Miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kudaiwa barani Afrika, da Yanga Afrika namba 1 katika Afrika.
Kwamba wamekamata namba 1.
Wao yani wao ndio wameshika namba 1 kudaiwa madeni. Tena kuna wengine bado wanavumilia tu. Yatakuwa madeni mengi sana pale. Bado yataibuka.
Bado.
Hawamu kwa sasa watu wa mpira wajui taratibu za mpira zinaendaje? Hawajui, lakini wangekuwa wanajua mpira kwa wewe Wewe angalia mwaka jana ligi iliyoisha 2023 24.
Na nne.
Paranja la Simba lile tulitegemea sisi na sisi tunakwenda mahakamani, lakini umesikia?
Tunasikilizia bado.
Hawezi. Yule jamaa bahati nzuri shule anajua na mambo ya utawala anajua.
Nani huyo?
Tajiri mtoto Mo.
Tajiri mtoto huyo.
Yule tajiri mtoto yule ni mfanyabiashara pekee Tanzania anatoka kwenye majarida ya kibiashara duniani.
Ah, wacha wewe.
Majarida ambayo anaweza kutoka kwamba mfanyabiashara kwa Tanzania, majarida ya kimataifa ya biashara tafuta Mo utamkuta. Lakini waliobaki wote hauwezi kukuta. Sasa yule analijua, anajua mambo ya biashara yaendeje.
Leo hiyo.
Akidaiwa kwanza unaharibu jina.
Au kidaiwa unaharibu
Leo Yanga itapata tabu sana kupata mchezaji kwa sababu wapi? Yanga, una moyo. Utalipwa kweli? Kwa sasa kila anayekwenda pale anatoka anadai. Kwa hiyo mtu kama unaenda wapi Yanga? Usiende.
kwamba unaenda wapi?
Unaenda Yanga? Una moyo ndugu yangu. Maisha yamekupiga sana nini? Pale unakwenda kukopa, pale unadaiwa, pale ulipwi. Ndio kinachokwenda kutokea sasa hivi. Kwa sababu kila mtu anadai. Kwa sababu Yanga tukae miezi miwili mitatu hujasikia barua ya mtu kaenda FIFA, kaenda kafu, barua imerudi.
Bana wewe.
Unanielewa? Kwa hiyo ndio maisha ambayo amejichagulia.
Wamechagua hivyo yani.
Na ndio nafikiri hata CAF na watazama kwa kwenye mashindano yao wanaona ni tatizo, watatuletea shida hawa. Bora wanaishia huko huko.
Bwana naishia huko huko.
Tunamalizana nao mbali, mbali kwa mbali, wasiingie. Wakiingia wanasumbua hawa.
Haya leo hiyo 5.
Inawezekana kama hata 10. Hata 10 zitafika leo.
KMC atapiga 10.
Sasa timu yao tena rafiki yangu. Wale leo tutakuja kuona leo wakina Nzizi wanasindikizwa. Wakina Dube wanasindikizwa. Yaani leo utaona mambo yao utakavyokuwa.
Kwa leo kuna wasiwasi kina Mzize wakawa wanasindikiza.
Sasa ndio kawaida. Leo utamuona leo nani Baharia. Leo utaona nyota zake.
Leo atakapokuwa anahangaika uwanjani.
Ataona, lakini mwalimu wake atakuwa naye atamsaidia. Aziz Ki, si ndio mwalimu wake msaidizi.
Bwana Mzee Masatu anasema kwamba kama Bunju imeshindikana mwambiwe bwana kwamba huo uwanja unanunuliwa.
Hao watukatie viwanja. Kabunja ifaa tuitie wanachama tuuzie viwanja tukajenge. Sisi hatuoni mbali. Watukatie viwanja, watukatie viwanja sisi watugawie wanasimba tukae kule.
Mnaenda kuishi Bunju. Kwamba jamani viwanja hivi hapa.
Viwanja hivi hapa.
Ili bado una kadi ya wanachama.
Tutawauzia. Si basi. Hii iweze kupatikana eneo lingi, lakini wasiwe na mawazo, ni muombe tu Azim. Klabu ya Simba naijua, yuko miaka mingi. Kashapoteza hela sana kwenye Simba. Tusirejee huko tulikotoka. Tuiendeleze Bunju. Kwa sababu ndio asset ya klabu ya Simba. Hatuwezi kwenda kutafuta asset nyingine wakati hatujaitendea kazi. Na ndio hata wazee wetu walitutangulia wametujengea klabu Msimbazi. Ndio alama bora kwamba ya klabu ya Simba iko Msimbazi. Sio, unaelewa?
Mzee Masatu anasema kwamba leo mechi ya angalii kabisa, ashajiridhisha kwamba pointi 3 zinaenda kwa Young African, kwa hata kitabu na mtu, si ndio?
Mimi nashughuli sisogei.
Leo una shughuli nyingi leo.
Mtakuwa mnanipigia. Bana tayari huku sita. Basi mimi siangalii. Mimi nishakwambia nikijiridhisha kwamba na mechi nikaona Yanga ana shida mimi sisogei.
Ndo mtazamo wake. Na sio leo mara ya kwanza akishajiridhisha kwamba Young African anachukua zake pointi 3, eti kwani leo amshiriki nao?
Nani?
Why?
Si unaona mtu akumwekea ngao. Sasa mtu kashakubali kuchinjwa unamwekea ngao ya nini?
Ashakubali kwamba anapigwa.
Mwenye kashakubali unakwenda kujizalilisha.
Leo amtii mkono.
Kuna watu ambao ukimwambia bwana fanya kazi yako anakubali, mimi nitafanya. Wapo. So Yanga imebaki mechi moja tu.
Moja peke yake.
Hatuhangaiki, tunajua ipo mechi moja tu umetega.
Mlioitega hiyo. Mmetega tayari.
Tayari. Tayari.
Tutajie basi.
Leo nitamwazima pointi tena.
Atakaa pale juu.
Atakaa kileleni na watakuwa na furaha mpaka tarehe 19. Nitachukua, nikichukua hapo ndo basi tena. Nilikwambia watakaa siku 4 5 ngapi, nikishafikia nikishacheza mimi basi.
Watakaa siku 4.
Hiyo ndio ilishakuwa salamu alaykum. Tutaonana baada ya ligi.
Bana mimi nashukuru sana kwa kutufuatilia.